Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Hamjambo, karibuni katika ibada hii ya mchana katika mikutano hii ya sikukuu ya vibanda, na Mungu wetu amekusudia kutubariki tena katika mfululizo wa mada nitakwenda kwa kujihusisha hakuna kushindwa. Mada hizi zimejengwa katika kitabu cha Isaya, kitabu cha Nabii Isaya, na ni sura ile ya 6, hususani mstari ule wa 8. Kwa hivyo huyu Mungu wetu ana ajenda ya kutuokoa, na natamani kila mmoja wetu aweze kuokolewa. Leo siku hii ya pekee ndiposa tunaenda kuona tafsiri pana kabisa ya Isaya 6 mstari wa 8. Kuanzia leo mchana huu, kesho na siku ya Sabato. Kwa hivyo Mungu atubariki kwa afya njema, aendelee kushikilia changamoto za maisha yetu ili tuweze kupata muda mtulivu wa kusikiliza. Baada ya kuangalia somo la jana lililokuwa linatuhekimisha ajenda mkononi, ambao kwa ujumla ilikuwa Mungu ana ajenda ya kutuumba. Mungu ana ajenda ya kutuumba. Hiyo ndio ajenda aliyo nayo. Aniumbe mimi, akuumbe wewe, na anaumba moyo katika maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo ninasimama mchana huu wa leo baada ya kuona Mungu ana ajenda hiyo. Leo na jioni tutakuwa na somo linalosema ishara ya utume. Ishara ya utume ni sehemu ya kwanza, na jioni itakuwa ni sehemu ya pili. Kuanzia leo ndio tunaingia kwenye hicho kitabu cha Nabii Isaya, kwa sababu sura ya 6 ni njozi ya Mungu kwa Isaya. Na ukiangalia pale Isaya amezungumza maneno machache mno kwenye hiyo sura ya 6. La kwanza ilikuwa ni sala ya kutakaswa kwenye ule mstari wa 5. Lakini alichozungumza kingine ni sehemu ya mstari wa 8. Mimi hapa nitume mimi. Nyingine aliyosema, kiingia mstari wa 9, mstari wa 10 ni kauli ya Roho Mtakatifu. 11 ndio unayoona tena kauli ya Nabii Isaya. Hata lini Bwana? Kama hiyo ndio picha ya Yuda na Israeli, mpaka lini? Alafu Roho Mtakatifu akaendelea, mpaka mstari wa 13 basi. Kwa hiyo sura nzima ya sita ya nabii ya kitabu cha Isaya utaona Mungu ndiye anayetawala. Ni njozi ambayo mtendaji na mnenaji mkuu ni Mungu. Kwa hiyo leo sasa tunaanza kuona nini maana ya aende kwa ajili yetu. Moja, mbili, anaposema mimi hapa nitume. Na baada ya haya mawili tunaweza kusema hiyo kauli nitakwenda. Kwa hiyo naomba msikilize vizuri, kwa sababu hili neno la Mungu na ni mwaliko ametualika na anatazamia alichofanya kwa Isaya afanye kwetu pia, na anaweza kutufanya tuwe anavyotaka tuwe. Jioni ya leo tutakuwa na ombi maalum kwa ajili ya utume huu, kwa sababu ndio maana nilisema Alhamisi, yani leo, na nikasema jioni, kwa sababu somo litatupeleka tufanye hicho. Neno ndio linalotuita tuchukue hatua. Na kwetu hapa, miongoni mwa hatua ambazo tutachukua wakati tunajitoa, tutahitaji kupeleka vitabu, mimi pamoja na wewe. Tumeendelea kutangaziwa na ninaamini mtakuwa mnaendelea kuchukua hivyo vitabu mpaka kufikia jioni tutakuwa hapa. Unaweza kuchukua kimoja, unaweza kuchukua viwili, unaweza kuchukua vitano, kwa kadiri vile Mungu atakavyosema na wewe. Ila tutafanya hiyo huduma jioni ya leo wakati wa hitimisho wa neno la Mungu jioni. Ishara ya utume, sehemu ya kwanza. Tufumbe macho tuweze kuomba. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa hili neno unalonena nasi mchana huu. Tupe masikio ya kusikia na mioyo ya kuelewa na kufanya maamuzi ya kuitikia, katika jina la Yesu Kristo, amina. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Siku ile wakati naeleza habari kwa ajili yetu, nikapita katika maandiko matakatifu, Mungu ni nani? Jioni ya leo tutakuja kuona akieleza mwenyewe. Katika wale wanaosema hakuna utatu mtakatifu, jioni ya leo, kwa sababu tutaenda kwa nabii Isaya atueleze vile alivyotumwa, na nikaeleza kwamba hujajua Mungu ni nani, huna sifa na vigezo vya kwenda, kwa sababu utaenda kuchafua, hautakuwa pamoja na yeye. Kwa hivyo ni nini kinachosema pale? Nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Kwa ajili yetu. Isaya akasema, mimi hapa nitume mimi. Sasa leo tunaenda kuona Isaya anapotumwa, anaposema mimi hapa, anamaanisha nini katika lugha hiyo, na ambayo Mungu aliyayafiki moja kwa moja akampatia ujumbe moja kwa moja. Cha kwanza, Nikuelezee jina Isaya. Huyu tunayesoma katika Isaya sura ile, tunasoma Isaya sura ile ya kwanza katika mstari wa kwanza peke yake. Na hapa ninasoma, haya ni maono ya Isaya mwana wa Amos aliyoyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu na siku za Uzia na Yotham na Ahazi na Hezekia wafalme wa Yuda. Isaya mwana wa Amos. Isaya ni kifupi cha maneno mawili ya Kiebrania, Yesha na Yahu. Kifupi cha maneno mangapi? Yesha na Yahu. Yesha ndio unaona maneno Yeshua, unaona neno Yesu yana maana ya wokovu. Ukiangalia neno Hosea ni matamshi tu ya Kiswahili. Kiebrania isingetamkwa Hosea, na ndio maana unaona Hosea, ndio maana unaona Yoshua alibadilishwa jina na Musa katika idadi ya wale 12 waliotumwa kwenda kupeleleza nchi ya Kanaani. Jina lake alikuwa anaitwa Yoshua. Alikuwa na jina anaitwa Hosea. Lakini Musa alimbadilisha jina kwa sababu ile neno lina maana ya wokovu, yani yeye ndiye wokovu. Na Musa akambadilisha akamwita Yoshua, maana yake Bwana ni wokovu. Hizo matamshi ya lugha ya Kiebrania kwamba sio wewe ila ni Bwana ndiye wokovu. Isaya ni maneno mawili ya Sha ambayo ina maana ya Ashua, yana hiyo neno hilo hilo ukitamka ya Ashua ni sasa yale maneno ya Ashua, neno la ya Yoshafati na neno la maneno yale ya kwanza ya Ashua, ndio hilo ndio mzizi wa neno lenyewe. Kwa hiyo Isaya maana yake ni jina la kwanza maana ya wokovu. Lakini wokovu nani? Lile neno la mwisho linaitwa Yahu. Kwa hiyo Yeshaya ni neno kama tungesema kwa Kiebrania ni Yesha, Yesha Yahu. Tungelitaja kwa Kiebrania. Yahu ni kifupi cha neno Yawe, neno ambalo Waebrania hawakuliandika wala kulitamka. Likiandikwa, ile kalamu inayotumika kuliandika itaandika jina hilo pekee na haitaandika neno jingine. Ikiwa wanasoma wakikutana hilo neno Yawe, hawalisomi kwa neno Yawe, watasoma kwa neno Adonai. Na hilo utaliangalia kwa Kiswahili, ukisikia neno Yawe kwa Kiswahili, ndio maana ukiwa na Biblia uangalie yale maneno ya mwanzo kwanza. Ukiona hilo neno Yawe, wameandika kwa neno la Kiswahili Bwana. Na ile Bwana inayotajwa pale ni herufi zote kubwa. Ukiona hivyo ujue neno lililoko pale ni Yawe, ama utafikia Yehova, ama utafikia Yahu. Ndio maana ukienda kwenye wimbo ulio bora sura ile ya 8 unasikia nitie muhuri katika, akaeleza maana upendo una nguvu kama ahera, mwako wake ni kama mwali wa motoni, kama mwali wa Yahu. Neno hilo Yahu hilo ni kifupi cha Yawe. Kwa hiyo anapokuwa neno Yesaya ina maana Bwana ni wokovu. Haleluya.
Amen.
Hiyo ndiyo maana yake. Na utaona katika kitabu chake chote akiwaelezea Israeli na Yuda, Bwana ni wokovu. Katika kitabu cha Isaya sura ya 12, na tusome pamoja katika ule mstari wa pili katika kitabu cha Isaya. Na nashukuru fundi mitambo amenipatia microphone na niweka huru. Kwa hiyo saa hizi ninapambana na hali yangu. Haleluya.
Amen.
Huwa napenda kusoma mimi mwenyewe na napenda kusoma Biblia.
Na Biblia peke yake, sola scriptura. Katika Isaya sura ile ya 12, na hapa utaona anaelezea maneno anayoelezea ni maneno ya jina lake mwenyewe. Katika sura ya 12 ya nabii Isaya na ule mstari wa pili, hapa ninahitaji nisome uweze kusikia. Isaya sura ile ya 12 na ule mstari wa pili. Neno la Mungu linasema, nianzie mstari ule wa kwanza. Na katika siku hiyo utasema, Ee Bwana, nitakushukuru wewe, kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeukia mbali, nawe umenifariji moyo. Mstari wa pili, tazama Mungu ndiye nani?
Wokovu,
Tazama Mungu ndiye nani?
wokovu wangu,
Wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa, maana Bwana nani?
Yehova
Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu.
wangu.
Na unajua hii lugha utaiona siku ile Musa na Miriam walipokuwa wameona maiti za Wamisri zinaelea ufuoni wa bahari ya Shamu, Miriam na Israeli wakaimba, na unasikia Bwana ndiye wimbo wangu kwenye Kutoka sura ya 15, the Lord is my song. Na ndio maana watu wengi wanajua, unajua nilipokuwa ukijifunza habari hii kwamba Bwana ndiye wimbo, na Isaya anasema Bwana ndiye wokovu wangu. Na kitu gani anasema? Na wimbo wangu. Leo nyimbo zinatungwa watu hawafahamu, na ile neno inatajwa pale, inayotajwa pale katika Kiebrania kwamba Bwana ndiye wimbo wangu, tungetumia leo kwa Kiingereza tumetumia neno melody. Kama ni Kiingereza, unaposikia mziki una melody, mziki una rhythm na mziki una harmony. Haya mambo matatu yanafanya itwe muziki. Melody, harmony pamoja na rhythm. Sasa ukisikia wimbo unasema Bwana ndiye wimbo wangu, neno linasema Bwana ndiye wimbo. Kama ungesema kwa Kiingereza anasema ndiye melody yangu, na utaiona pia kule kwa Waefeso anapozungumzia wimbo, anaposema wimbo ndio melody, na melody ndio hasa Bwana, yani Bwana ndiye melody yake. Na wakati ambao watu hawajajua rhythm ni nini, na unajua bahati mbaya tunapopiga hizi beats ambazo tunaimba na watu hawajui kwamba zina nini ndani yake, na wanakomaa kupiga, na bahati mbaya wanaotengeneza beat hawajui ni nini wanachokifanya, kwa sababu wanachafua mziki. Sina semina ya mziki hapa, lakini kama kuna watu wanafanya hivyo na wanaelewa ukweli, laiti wangeliona macho ya Yesu wangelikoma mara moja, mara moja. Kwa sababu melody, ukiangalia mziki ni unaitwa tu mziki kama unahusu yeye, na ni yeye ndio kiini peke yake. Unapoona wa mataifa wanaimba mziki, anasema mziki mzuri, sio namna hiyo, kwa sababu mziki ni Bwana na Bwana ndiye mziki. Kwa hiyo nyimbo zote za kikabila ambazo hazina Bwana ni takataka, hazipaswi kuitwa mziki. Hazina, kwa mujibu wa neno la Bwana. Sina semina hiyo, ningepita kwenye maandiko uweze kuelewa. Kwa hiyo sasa anasema Bwana ndio wokovu wangu, na Bwana ndiye muziki wangu, na Bwana ndiye melody yangu. Haleluya. Kwa nini? Utaona hiyo yote kwenye kitabu cha Isaya, anasema hakuna mwokozi isipokuwa mimi. Mtanifananisha na nani? Kuanzia sura 40 na kuendelea mpaka 51. Bwana ni wokovu. Na wakati Mungu anasema ni mtume nani na nani atakaye kwenda, ujumbe anaokwenda nao Isaya ni Bwana ni wokovu. Waambie watu hawa ni mimi ndiye wokovu wao. Kwa hivyo jina lake limejaa kwenye kitabu cha nabii Isaya. Tafsiri yake Bwana ni wokovu, Yeshayahu, ndio maana ya jina Isaya. Na kwa sababu hiyo jina lake linabeba ujumbe ambao anapaswa kuupeleka. Waambie Yuda, waambie Israeli, waambie watu, mimi ndiye wokovu, Bwana ndiye wokovu. Kwa hiyo jina lake moja kwa moja linabeba maana ya kila alichokiona. Mtakatifu, Mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejawa na utukufu wake. Bwana wa majeshi Yawe, na yeye ndiye mwenye majeshi yote. Katika majeshi yote kila kitu ni jeshi lake, na ndio maana anaitwa Bwana wa majeshi. Akitumia upepo ni jeshi lake, akitumia akitumia barafu jeshi lake, akitumia jua jeshi lake, akitumia wadudu jeshi lake, akitumia mvua jeshi lake. Kila kitu ni jeshi. Akiamua kufungua garam, majeshi yake ni makubwa sana. Na kwa sababu hiyo anaeleza Bwana ni wokovu wangu, na utaiona hapa. Natamka tu mafungu machache, alafu utakapokuwa umesoma unaangalia kitabu cha nabii Isaya, utaiona hiyo imejaa jina lake Bwana ni wokovu, na ndivyo ilivyo katika utume wake aliopeleka. Anataka wajue Waisraeli Bwana ni wokovu. Lakini kuna kingine ambacho mimi hapa ni tume. Kumbuka kwanza nimeanza na jina lake, lakini baada ya jina lake kuna kitu ambacho Biblia inaeleza. Wakati Isaya anasema mimi hapa ni tume, alikuwa anataka nini kwake? Sio tu jina linalowakilisha uwepo wa Bwana ambaye ndiye watu wanapaswa msikie Bwana, lakini sio hivyo tu, bali hata muonekano wake. Nenda Isaya sura ya 20. Isaya sura ya 20, usome pamoja nami katika kitabu cha nabii Isaya sura ile ya 20, alafu tusome mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 5. Muonekano wake na ulivyokuwa unahusiana na mimi hapa ni tume. Ndugu zangu, ninaposimama ngoja nisome usikie mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Katika mwaka ule jamadari yule alipofika Ashdodi, alipotumwa na Sargoni mfalme wa Ashuru, naye alipigana na Ashdodi akautwaa. Mstari wa pili. Wakati huo Bwana alinena kwa kinywa cha nani? Kinywa cha nani? Mwana wa Amosi akisema, haya uvue nguo ya nini? Ya magunia viunoni mwako. Naomba usikize vizuri. Vua nguo ya magunia viunoni wapi? Mwako, na viatu vyako miguuni mwako. Yaani kanajiuliza, anavua nguo ya magunia na halafu avue na viatu. Kwa hiyo atembee pekupeku, atembee bila nguo. Na ngoja kidogo kabla sijaendelea kusoma hapo, usikie jambo hili ya kwamba kama ilivyokuwa kwa nabii Eliya na nabii Yohana Mbatizaji, wao walikuwa wanavaa vazi gani? Wale walikuwa wanavaa vazi gani? Mungu walikuwa wanavaa vazi gani? Basi ngoja niwaache hivyo hivyo, maana mjui vazi la Eliya na vazi la Yohana Mbatizaji. Kwa kuwa nazungumzia habari za Isaya, sikiliza vizuri, na unajua, chungulia vizuri uone kwa nini Eliya alivaa lile vazi, na kwa kuwa Yohana Mbatizaji alikuja katika roho ya Eliya, naye alivaa vazi lile lile. Usione kama mbingu haziwe. Unapoona unasoma vitu hivyo, lazima vinahusiana na utume wao, vinahusiana na ujumbe wanaopeleka. Sasa Isaya, naomba usikilize. Isaya vazi lake, kwa sababu ya ujumbe aliokuwa amepewa, yeye alikuwa anavaa vazi la magunia. Na angalia vizuri, nasema hata hilo la magunia Isaya, vua. Halafu na hivyo viatu pia fanya nini? Vua. Ngoja nisome tena usikie ninapoendelea na sura hii ya Isaya sura ya 20, ingia mstari wa 3. Naye akafanya hivyo, akaenda uchi. Sasa hapa ndipo nahitaji nikusaidie, kwa sababu unaweza kusema mtu mzima anatembea uchi. Hapana. Kulikuwa na namna ya uvaaji wa Israeli. Kulikuwa kuna vazi la ndani halafu na vazi la nje. Vazi lake la nje ilikuwa ni magunia. Na sasa Waisraeli walikuwa wavai nguo moja, unavaa ya ndani alafu naweka na ya nje. Ya nje ile uko unaitumia sana kama shuka, wakati mwingine unapokuwa jua limezama, umelala, uko unaitumia kwa ajili ya kujifunikia na kwa ajili ya joto na baridi.
Baridi wakati wa usiku. Kwa hivyo Yesu anaposema mtu akikuchukulia nini, akikutaka akuchukue nini, kanzu, mwachie na nini, kwa maana ya kwamba kwa nini anachokisema kile, na ni vizuri uelewe vizuri. Na ndio maana katika Torati mtu akichukua ile vazi la juu na kwa sababu ya rehani ili apate chakula, anasema mrudishie jioni kabla giza halijaingia, kwa sababu atapata shida kwenye kulala, na alikuwa avai vazi moja peke yake, maana ataitumia kama shuka. Sasa Isaya vazi lake la nje ilikuwa ni gunia, ambayo kwa hakika gunia haikuwa vazi ambalo walikuwa wanavaa watu kwa kawaida. Kwa nini? Ngoja kidogo nisome, usikiliza tu vizuri kile ambacho Mungu anaeleza. Bwana Biblia inasema mstari wa 3, naye akafanya hivyo, akaenda uchi. Maana ya kwenda uchi ni kwamba alipokuwa amevua lile vazi la juu, kwa kawaida Waebrania watamuona kama yuko uchi, kwa sababu alipaswa awe na vazi jingine la juu, na vazi la Isaya la juu ilikuwa ni magunia. Na walimshangaa sana, kwa nini anavaa gunia aliyokuwa anavaa? Ningeweza kuelezea gunia la wakati ule ilikuwa ni nini, lakini nitakufafanulia, nitataka tu Biblia ifafanue yenyewe nitakapokuwa naingia hapo. Na hivyo akatembea uchi, uchi kwa maana ya kwamba hana vazi la juu. Sio uchi kwa maana alivyozaliwa na mama yake, uchi kwa maana hana lile vazi la juu ambayo kwa kawaida alikuwa wanamuona akiwa amevaa, ambayo kwa Mwisraeli pia alikuwa na vazi la juu, ingawa la wao halikuwa magunia. Kwa hiyo akaenda uchi, miguu yake haina nini? Haina viatu. Sasa sikiliza ujumbe, ujumbe unakuja sasa. Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi. Akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi, hana nini bado? Hana viatu, awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka 3 juu ya Misri na juu ya Kushi. Ilikuwa ni ishara ya Yuda, ishara ya Wakushi, ishara ya Waashuru, yani mataifa yote wake. Sikia, nabii anavaa magunia, lakini sasa ametoa gunia juu yake, amevua vazi na sasa havai viatu, anatembea peku kwa muda gani? Biblia inasema muda gani? Miaka 3. Sasa hatuwezi, yani unajua Biblia inaeleza habari hizi kwa muda wa miaka 3. Anasema hivi, hivyo Bwana ana ujumbe ufuatao. Bwana akasema, kama vile mtumishi wangu Isaya anavyokwenda uchi, hana viatu, awe ishara na ajabu kwa muda wa miaka 3 juu ya Misri na juu ya Kushi. Mstari wa 4, vivyo hivyo mfalme wa Ashuru atawachukua wakiwaje? Wakiwa uchi, halafu wafungwa wa wapi? Wa Misri, na watu wa wapi? Wa Kushi waliohamishwa, watoto kwa wazee, hawana nini? Hawana viatu, matako yao yakoje? The message of humiliation, ujumbe wa kudhalilisha kwamba Misri watakamatwa katika pingu, katika minyororo kwa sababu ya kiburi. Na unajua Mungu ana ujumbe kwa mataifa yote, na kwa sababu ameleta kiburi, anasema ataleta Waashuru na watawakamata wa Misri, watawapeleka wakiwa matako wazi, bila nguo, bila viatu. Anachotaka kueleza ni kwamba yeye ni Bwana wa mataifa yote. Lakini kwa nini anafanya hivyo? Kitu cha kwanza ni hivi ya kwamba vazi la Isaya ilikuwa ni magunia. Magunia halikuwa vazi la Mwisraeli katika hali ya kawaida. Badala yake ilikuwa ni vazi la maombolezo. Nenda kitabu cha Zaburi 30 halafu usome mstari ule wa 11. Nikwambia ninahitaji usikilize Biblia ikieleza yenyewe kile ambacho tunahitaji kuelewa.
Kumbuka anaposema Isaya, mimi hapa nitume, sio swala la mzaa. Hapana, hapana, sio mzaa. Unaposema mimi hapa nitume, kuna message Mungu anataka, sio tu jina, lakini na muonekano wako. Angalia mstari Zaburi 30 na ule mstari wa 11, na tusome wote kwa pamoja. Sikiliza. Uligeuza matanga yangu kuwa nini? Bado hawajafika. Biblia yako bado ina Isaya, bado ina Zaburi. Umefika kwenye Zaburi 30 mstari wa 11. Naam, panaanza kusoma tena. Uligeuza matanga yangu kuwa nini? Machezo. Ulinivua kitu gani? Gunia, ukanivika furaha. Anachokueleza hapa ni kwamba niliwaambia kwamba ushairi wa Zaburi inaanza mstari wa kwanza, halafu wanakupatia wa pili unaofafanua. Anachosema hapa ni kwamba, sikiliza, anasema uligeuza matanga yangu kuwa machezo. Uligeuzaje matanga? Ulinivua gunia. Anachotaka kusema ni hivi, katika msiba, katika maombolezo, katika huzuni walikuwa wanavaa gunia. Na wewe utaiona sana, gunia ilikuwa ni vazi la maombolezo, la msiba, la huzuni. Huku kama watu wamefiwa wanavaje? Wanavaa nini? Wanavaa nguo, wakimaanisha kuna msiba, kuna huzuni, kuna maombolezo. Isaya aliposema mimi hapa nitume, ule utume aliopewa sio utume wa kawaida, ni ujumbe tutakuja kuangalia kuanzia jioni na kesho. Ni ujumbe wenye onyo la adhabu na mapigo kwa wana wa Israeli na Yuda na mataifa ya Mashariki ya Kati kwa kutokusikia. Na kwa sababu hiyo Isaya anaubeba ule ujumbe na muonekano wake, anavaa magunia maisha yake yote ya utume wake. Isaya alivaa vazi la gunia ili watu wakimuuliza, wewe una msiba, umefiwa na nani, una shida gani, awaambie ole, ole wa dunia kwa sababu ya uasi, kwa sababu ya dhambi ninaomboleza moyo, kwa sababu ya dhambi za ulimwengu huu ninasikitika. Adhabu ya Bwana iko juu ya watu wake. Mavazi yalibeba ujumbe wake, mavazi yalibeba masikitiko yake. Alafu leo watu tunazungumzia vaeni vizuri kama watu ambao wametakaswa. Bado watu wanavaa suruali na wanawake, bado watu wanaweka rangi kwenye kucha zao, bado watu wanajichubua. Una ujumbe gani wa kupeleka? Unapeleka starehe, unapeleka style, unapeleka fashion. Una ujumbe gani unaopeleka kwa wakazi wa dunia? Alafu nasema Mungu anaangalia moyo, aone nje. Aliposema mimi hapa nitume, maana yake ujumbe ulimteketeza na ukaingia kwenye moyo wake kiasi kwamba alitamani yeyote anayemwona ajue aina ya ujumbe alionao kwa watu. Hivi unajua mwonekano wako unapeleka ujumbe, unaelewa hivyo? Unaelewa hivyo? Unaelewa? Wewe wakikuona kule mjini umevaa suruali, unapeleka ujumbe gani? Unapeleka ujumbe wa utovu wa maadili? Kwa sababu hiyo yote watu wanaelewa. Yaani muonekano wako wote unapoamua kuweka mawigi, bahati nzuri ninyi hamuna. Yaani akili dhambi imeingia mpaka watu hawajui katani na nywele. Mtu anaenda dukani anabeba mzigo. Unaona anaongea anafanyaga hivi tu. Utafikiri nywele zilizo hai. Takataka za katani. Hivi mimi niambie tu ukweli, kinachokusumbua ni nini? Ni kitu gani? Yaani wewe bado unatembea unataka wananchi, maana chochote ulivyo wewe ndio message ni hivi, ninataka watu wote wawe kama mimi.
Unapoenda na hizo nywele na hayo mawigi, unataka ulimwengu useme nataka muwe kama mimi. Halafu bado unasema tunaenda mbinguni. Kitu gani hiki? Kama Mungu angelijua hizo nywele ndio za pekee duniani, sangekuumba nazo. Halafu unasema nitakwenda kwa kujihusisha. Niwaambie hapa sijaja kwa mzaa. Sina mzaa. Niangalie tu siiname, sina mzaa. Utalala baadaye, acha kulala. Unalala saa hii utadondoka kama etiko. Adventist lifestyle ni lifestyle ya neno la Bwana. Watu wa Mungu wanavaaje, wanafanyaje, wanakuaje, wanasherekeaje, wanafanyaje. Ndio maana ukienda hayo lazima uyaelewe vizuri, ujue ya kwamba nitakwenda kwa kujihusisha, mimi hapa ni tume. Halafu unaenda na rangi mbili, miguuni ya Tanzania, halafu uso unatokea China. Duka gani hilo ulinunua? Ulinunua wapi? Kinachokuumiza nini? Nani alikwambia wewe haufai? Nani alikwambia? Una nywele kama kichwa cha jogoo. Unavaa suruali imening'inia kama una kokoto. Ni kitu gani hicho? Na naona vijana pia wako hapa, yaani wameamua ibilisi anawateka. Kama ni suruali, vaa suruali. Unavaaje suruali umeweka hivi? Unashona suruali kama mkia wa mjusi. Ni kitu gani hicho? Ushamba gani huu leo unaoharibu afya ya mwili? Mwili umebana, kasuruali kamebana, na akina mama nao wamebana makalio. Utafikiri yani unavaa nguo ya wadogo zako ama ni ya kwako? Kama hiyo suruali ni ya kwako, kwa nini imebana vile? Acha kuvaa nguo za wadogo wako. Kwa nini uvae mpaka underwear, nguo za ndani zionekane, alafu unatembea tu kama katoto kajinga ambapo hajajua? Yaani unajua mtoto anayenyonya hata kakiwa uchi kama tu baba baba baba, kako uchi tu baba baba. Wewe ulishakuwa mpaka ukajua aibu, ukajua mwili unavalishwa, lakini bado umo tu baba baba. Unavaa nguo zilizopigwa x-ray, nguo ambazo hatuhitaji kujua makao makuu ya Tanzania ni Dodoma. Ni kitu gani hicho? Unavaa nguo nyonyo ziko nje, unataka kutunyonyesha sisi hapa? Hujui kwamba zile ziko kazini, ibilisi yuko kazini. Halafu unasema mimi hapa ni tume, unafunga golini kwa Yesu. Hatuna utume huo, hatuna huo, hatuna utume. Nasema hivi, hatuna utume huo.
Amen.
Hatuna. Isaya maisha yake alihakikisha mwonekano wake unabeba wito alioitwa. Alitaka kila anayemuona ajue dhambi ni mbaya, Mungu anasikitika, Mungu anaomboleza. Ndio maana aliishi kwa kuvaa magunia. Maana yake kama tuna ujumbe ulio hai, tunataka watu wajue tunavaaje, tunataka watu wajue tunakulaje, tunataka watu wanajua tunakunywa nini sisi, tunataka watu wajue tunafanyaje sisi, wajifunze kwetu, wajue Mungu anataka ndani na nje iwe safi. Naangalia kuna vijana nao wanaimbaga hapa, wanaimbisha, wanaishi, wanavaa kihuni, halafu wanatuimbisha hapa. Na hao kwaya nzima hata kumsaidia huyu, unanyoaje kama kichwa cha jogoo? Nyoa vizuri muone wewe. Hao watu yani watu wazima mnamtukuza Bwana, alafu kajamaa kako hapo ndo kanawaongoza ninyi kwenye takataka. Ninawaeleza hayo ukweli kabisa. Hapa sio jukwaa la maonyesho na wasanii. Huwezi kuja hapo umevaa ovyo ovyo halafu unaongoza kwaya ya Bwana. Na nisikuone kuanzia kesho. Nenda uvae, kanyoe vizuri. Nazungumza niko serious.
Hapa hatuna ujinga hapa. Nenda unyoe vizuri, kesho uje. Unakwangua huku, unaacha huku kama kibagasea. Lazima hao vijana wajue tuna serious mission, tuna utume maalum. Na Isaya hivyo ndivyo alivyoishi. Na hii sio Isaya peke yake. Manabii wengi walivaa uhusika wa utume waliopewa. Na Mungu anamwambia fanya hivi Isaya, wale hiki ili waone maisha yako yamependa chini. Ulikuwa umevaa magunia bado hawaelewi. Vua hata hiyo gunia, vua na viatu, waone ya kwamba hali yako ni ngumu, ya hali ulio nayo unaomboleza moyo, wajue Mungu anavyolia kwa ajili yao, ili yeyote hata atasikia akiona tu ajue. Si watu wanakuona tu wanajua nini. Kwa nini wasikuone wewe kama Mwadventista? Watu wenye kweli ya wakati wa mwisho, watu wanaohubiri Yesu yuaja tena, watu wanaoeleza kuna ghadhabu ya Bwana, watu wanaopaswa kufundisha watu namna ya kula, namna ya kuvaa, namna ya kuimba, namna ya kufanyaje. Watu wanapaswa wajifunze kwako. Na sio tu Nabii Isaya, hata aliyefuata baada yake ambaye ni Yeremia, ambaye yeye aliishi kuona yakitendeka ya kutekwa kwa Yuda. Na ndugu zangu wapendwa, katika kitabu cha Yeremia sura ya 16, fungua Yeremia sura ya 16, maana mkuu wa ishara ni kila kitu ulicho nacho. Yeremia sura ya 16 na mstari wa kwanza hadi mstari wa 9, na nahitaji uweze kusikia hapa vile ambavyo Mungu anataka tuweze kuelewa. Sikiliza anavyosema mstari wa kwanza hadi wa 9. Meshafika. Meshafika watu wa Bwana. Ngapi wamekasirika? Tena neno la Bwana likamjia kusema, wewe utafanyaje? Utaoa nani? Nani hataoa? Nani hataoa? Yeremia. Na ni neno la nani hilo? Wewe utaoa mke, wala hutakuwa na wana wala nani wala binti mahali hapa. Mstari wa pili, Bwana, maana Bwana asema hivi, katika habari za wana na katika habari za binti wazaliwapo mahali wapi? Hapa. Na katika habari za mama zao waliowazaa, na katika habari za baba zao waliowazaa katika nchi hii. Mstari wa 4, watafanyaje? Watafanyaje? Watakufa kwa maradhi mabaya. Hawatafanywaje? Hawataliliwa, wala hawatafanyaje? Hawatazikwa. Watakuwa kama samadi juu ya uso wa nchi, nao wataangamizwa kwa upanga na kwa njaa na kwa mizoga yao ya nchi. Itakuwa chakula cha nani? Cha ndege wa angani na cha wanyama wa wapi? Wa nchi. Maana Bwana asema hivi, usiingie ndani ya nyumba ya nani? Nyumba yenye matanga, wala usiende kumwombolezea wala kuwalilia, maana nimewafanyaje hao? Nimeondolea watu hawa amani yangu, asema Bwana, hata fadhili zangu na rehema zangu. Wakubwa kwa wadogo wote pia watakufa katika nchi hii, hawatazikwa wala watu hawatawalilia wala kujikatakata kwa ajili yao wala kujinyoa kwa ajili yao, wala watu hawatamega mkate kwa ajili yao. Unaweza ukaendelea kusoma nini kinachoelezwa hapa. Yeremia aliambiwa katika utume wako wote usioe. Miaka ilipoenda watu wanamshangaa, Yeremia mbona huoi? Miaka ya kuoa imefika. Mungu akamwambia wape majibu, waambie ujumbe wako ni nini Yeremia, waambie wenye watoto, wenye wake, wenye waume watakuwa samadi. Yaani ilikuwa ni ujumbe kwamba waelewe hivi, kuzaa kwao ni bure, kuona kuolewa kwao ni bure, nitakuja kuwafyeka, watapelekwa utumwani, watakuwa mbolea. Message, ujumbe lazima uweze kuishi maishani. Ninataka uelewe tu mifano ya habari hii ya kwamba watu wa Mungu walipotumwa na ujumbe waliishi ujumbe walionao, ili wanaposema na wanapoonwa wa watu waweze kusikia.
Hata ukienda kwa Ezekieli ambaye alikuwa uhamishoni tayari, yeye baada ya kuwa yuko ndani ya ndoa, baadaye Mungu akamwambia ya kwamba Ezekieli, na kuondolea msiri wa moyo wako na usifanye maombolezo. Lugha ambayo eleza pale ni kwamba ninaenda kuruhusu mke wako alale, na akamwambia atakapokufa mke wako usilie, usiomboleze. Na kwa nini? Nataka nipeleke ujumbe. Maana mtu anapofiwa anaomboleza. Kuna namna ya kuomboleza ambayo wewe kwa unafanya. Anambia usisubutu, maana nina message, nina ujumbe kutokana na kifo cha mke wako. Yaani unajua ningeweza kuendelea. Hata ukienda kwenye ile Wafalme ya Kwanza sura 20 ukianzia mstari wa 35 mpaka 42, pale kwa kuna mojawapo ya wana wa nabii ambaye Ahabu alikuwa ni mtawala wakati ule katika taifa la Israeli. Mungu akamwambia nenda uwapige wale watu, uwaue na mpaka kila kitu. Ahabu akaenda, Bwana akamweka mikononi maadui mikononi mwa Ahabu, lakini Ahabu akamwacha mfalme wao hai na baadhi ya vitu. Sasa Mungu akatuma ujumbe, akamwambia njoo hapa mtumishi wangu. Mmoja wa manabii akaenda. Na manabii alipoenda akakutana na mmoja wa watu, akamwambia kwa neno la Bwana nipige. Yeye akastuka, nikupige? Sema yeye nipige. Nani amesema? Bwana amesema hivi, nipige. Yule mtu akafanyaje? Akakataa. Alipokataa, mtumishi wa Bwana akasema kwa kuwa umeiasi amri ya Bwana. Amri gani hiyo? Ya kufanyaje? Ya kumpiga. Kwa sababu hakumwambia tu nipige, alimwambia kwa neno la Bwana. Bwana asema hivi, nipige. Yeye akakataa. Kwa hiyo aliasi amri ya nani? Na mtumishi wa Bwana akasema utakapotoka hapa utakufa. Na ndivyo ilivyokuwa. Alipotoka pale akakutana mwingine, akamwambia kwa neno la Bwana nipige. Yule mtu aliposikia ni Bwana ndiye amesema, akamchapa barabara. Haleluya. Pigwa mpaka bandage. Hapo mtumishi wa Bwana akasema safi, fanya mapenzi ya Bwana kwa kunipiga, ubarikiwe. Yaani unajua ujumbe. Ndipo sasa akaenda akakutana na Ahabu mfalme wa Israeli, na akiwa na maofisa wake. Alipokutana naye akafika, bwana wangu, ni kama askari aliyetoka vitani, amejifunga, akimwona na bandage na anaona alama ya damu. Kwa hiyo akajua ni mojawapo ya askari kule vitani. Akamwambia, bwana wangu, wakati vita inaendelea, bwana wangu alimleta mateka akamweka kwangu, akasema mtunze mpaka nimalize kupigana vita nije. Lakini wakati mimi nilipokuwa nahangaika huku na kule nafanya shughuli, yule mateka akakimbia, sijamuona. Ahabu akasema, walikukabidhi? Na unashuhudia ni kweli walikupa? Ndio. Kwa hiyo wewe ni mzembe. Itapaswa damu yako iwe mahara pa mteka. Ghafla yule mtumishi wa Bwana nabii akatoa bandage, akatoa vitambaa, akatoa kila kitu. Ghafla Ahabu akajua huyu ni nabii. Ujumbe ukabadilika, kwa kuwa Bwana alikukabidhi wale watu mikononi mwao, ukamwacha hai, wewe, nyumba yako na watu wako watakuwa badala yao. Na kupatia tu mifano uweze kuelewa ya kwamba kuna watu lazima wabebe usika wa ujumbe. Kama hawezi kubeba, hawana chochote cha kupeleka, hawana jina na maisha yao yalibeba ujumbe. Unaposema nitakwenda, watu wataona kuanzia nywele mpaka ulivyovaa. Watataka wasikilize kwa masikio, lakini wataona kwa macho, ili waone kama kweli wewe unachokisema ndicho unachokiishi. Na Mungu atujalie wanachoona na tunachosema kimetoka kwa Bwana. Kama vitapishana, kinachotoka kwenye kinywa na wanachoona kwa macho, tumeharibika, tumeoza, hatuna lolote. Rudi tena kwenye Isaya pale. Hiyo ni jina, haya ni mavazi yake. Lakini jambo la pili hapa, nenda katika Isaya sura ya 8. Nimeona pasta ananiambia, pasta nipatie na mimi mafungu. Soma pasta wangu, soma tu. Soma tu pasta.
Sasa pasa ameacha kunigawia mafungu. Soma katika kitabu cha Isaya sura ya 8 na usome mstari wa 3, uangalie hatua ya pili. Mimi hapa ni tume. Somo linasema ishara ya utume.
Nami nikamwendea huyo nabii mke, naye akapata mimba, akazaa mtoto mwanamume.
Kamwendea nabii mke, kapata mimba, mtoto mwanaume.
Kisha Bwana akaniambia, mwite jina lake Maher Shalal Hashbaz.
Kamwambiaje? Basi. Jina refu kweli katika Biblia. Ubarikiwe pasa kwa kulisoma, vinginevyo vigingi vitakuwa vingi.
Amina.
Na umejitahidi kwa kweli kulisoma. Yaani hatua ya pili baada ya yeye mwenyewe kusema mimi hapa ni tume, maana yake ni nini basi? Maana yake ni kwamba yeye mwenyewe akavaa ujumbe, muonekano wake ukabeba ujumbe. Lakini jambo la pili, unaona anavyohusika katika kutii sauti ya Bwana ili ujumbe ufike. Hatua ya pili unaiona, alioa. Alioa nani? Alioa nabii. Na wasikize vizuri ndugu zangu wapendwa, ikiwa vijana, hebu uone vijana mikono yao, nyosha mikono. Wale ambao hawajaoa na kuolewa, nyosha mikono. Ikiwa kweli una kauli mbiu nitakwenda, usisahau, usisahau unayetaka kuoana naye, vinginevyo vitaishia barabarani. Isaya alijua ana ujumbe nyeti na anahitaji kuoa binti ambaye atakuwa bega na yeye kupeleka ujumbe kwa wanadamu. Kwa hiyo Biblia inasema akaoa nabii, alioa nabii kwa sababu wote walijua, wote waliamini, wote walitetemeka waliposikia neno la Bwana. Ndio maana Mungu akasema usifungiwe nira na asiyefanyaje.
Asiyeamini.
Huwezi ukaoana na asiyeamini halafu ukabaki na kauli nitakwenda kwa kujihusisha. Hutaweza. Na kwa nini alisema hivyo? Ndio maana andika tu hii katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 na mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Yesu Mungu alisema hivi, utakapoingia kwenye nchi ile usioane nao, wala usimtoe binti yako ukawapatia wao, wala binti yao ukampa kijana wako. Sababu aliyosema ni hii, maana watawakengeusha nini? Mioyo yao, wasije wakanicha mimi. Yaani na maana kwenye ndoa ni jambo nyeti mno, nani anakuwa mke wako, nani anakuwa mme wako. Ukichemsha, ukifanyaje? Ukichemsha, unaangalia miguu, unaangalia makalio, unaangalia eti ana cheo, unaangalia kwao kuna mali, unaangalia elimu, utachemsha. Hakikisha unayesema na kutwaa wewe uwe mwenzi wangu katika hali njema, katika hali mbaya, katika ugonjwa, katika hiki, uwe na hakika ana ajenda, nitakwenda. Kama hiyo sio ajenda yake, na kueleza hivi, utalia machozi, utalia machozi. Na ndio maana nikasema hivi, mojawapo ya mambo yanayoonyesha ya kwamba wewe umesema mimi hapa ni namna unavyoingia kwenye ndoa. Kama kweli, kwa sababu unayemuoa haumuoe tu kama akae pale anaitwa mke wangu. Maana huyu anayeolewa, anayekuoa hakuoe tu kama useme ni mume wangu. Hapo una ajenda, nitakwenda. Na lazima uwe na hakika huyu unayesimama naye mtakwenda pamoja. Vinginevyo ikiwa umeona vitu vya dunia hautaenda mbele. Isaya alijua katika ajenda ile anahitaji mwenzi ambaye wataungana, mimi hapa nitume mimi. Usizembee. Wewe kijana ambaye hujaoa, wewe kijana ambaye hujaolewa, usipuuzie nani anakuwa mume wako, nani anakuwa mke wako. Nakumbuka miaka 90 na kitu nilipokuwa nachumbia, tulichumbiana kama miaka 3, ikiwa imebaki nilikuwa bado ukweli ni kwamba sijamtambulisha, bado sijaamini vile kumtambulisha, lakini tumeshawasiliana, tunaendelea, Tunapekuana vitu kadha wa kadha. Sasa ikawa imebaki kitu kimoja tu, halafu nimtambulishe kwa ndugu kwamba ni mchumba na yeye akanitambulishe. Ndani ya kipindi hicho nikagundua yeye alikuwa ndio mtoto wa kwanza kwao na wazazi wake wote walishafariki dunia. Sasa kuna baba wadogo, baba wakubwa, kuna shangazi, kuna nani. Nikagundua ya kwamba hana mahusiano mazuri na ndugu zake, kwa maana ya baba wadogo, baba wakubwa, shangazi na nini. Sasa ikatokea tu Mungu akanisaidia, kwa sababu wakati huo nilikuwa Morogoro. Sasa wazazi wake yeye ni mwenyeji wa Njombe. Sasa nilipoifahamu hiyo na wote tuko Morogoro, nikamuulizia na akanieleza ukweli kwamba inaonekana kifo cha baba yake na huenda cha mama, namna anavyosimuliwa, maana wakati anafariki yeye alikuwa kama ndio yuko primary hapo. Wanamsimulia ni kama vile ndugu wa baba walihusika na kifo cha baba yake na mama. Kwa hiyo hiyo kitu iliingia kwenye moyo wake na mpaka tuko hapo hana mahusiano yoyote na ndugu zake, hana. Sasa mimi nikakaa naye nikamwambia, kama Mkristo wawezaje kuwa hivyo? Una uhakika walihusika? Hana uhakika. Nikauliza, kama angelikuwa hata ana uhakika, anashindwaje kuwasamehe? Baada ya mazungumzo yetu tukakubaliana ndani ya miezi mingapi? Mitatu, asafiri aende kwao akawapatie msamaha, aombe msamaha. Maana nilimwambia hivi, ni ya muhimu kwa Mkristo kusamehe kama Mungu alivyotusamehe. Lakini la pili, ndoa haiegemei upande mmoja. Watu ndugu zako ni ndugu zangu, tutasafiri kwenda kuwasalimia. Je, unataka kusema ndoa yetu itakuwa upande huu tu? Wadogo zako pekee, hawana wadugu za baba waliobaki? Kwa hiyo nitakuwa ndoa gani hiyo ambayo mimi nitakuwa nayo na wewe? Kwa hiyo baada ya mjadala wote tukakubaliana aende. Mwezi wa kwanza ukapita, mwezi wa pili ukapita, mwezi wa tatu ukapita. Tunakutana, nimetokea Iringa, ndio kipindi chochote tunakutana nipate majibu, walimpokeaje na walikubali? Kimya. Nauliza, ulienda? Hakuna. Una mpango upi? Kimya. Nikasema asante Yesu. Hivi unaishije na mtu wa namna hiyo asiyeweza kusamehe? Maana mimi sio malaika. Huyu mwanamke huyu nikimkosea kweli atanisamehe? Kama baba zake wakubwa, baba zake wadogo, shangazi zake ambao wametoka na ndugu wao, wazazi wao, leo hawezi kuwasamehe pamoja na kumfahamu Yesu Kristo. Mimi nijidai atabadilika, Yesu neema ya Mungu ipo. Akasema siingii ng'o. Nikamwambia dada, nashukuru, utaniwia radhi kwa muda wote ambao tumekuwa tukihusiana. Ilikuwa ni hatua hii ya mwisho tuweze kusema sisi ni wachumba upande zote mbili. Siwezi kuwa na ndoa ya upande mmoja, na kwa ajili yako kama Mkristo, nikamwambia kwa kuwa wewe ni Mkristo, mojawapo ya tabia ya Wakristo wanasamehe. Kwa kuwa hauwezi kusamehe, mimi siwezi tena kuwa sehemu ya maisha yako siku zinazokuja, ila ninakuombea Mungu akujalie yeyote ulicho nacho, tie mume mwema hata kuliko mimi siku zako za usoni. Katika haya maisha ya Ukristo utahitaji kusamehe. Niliishia hapo. Niliishia hapo. Ningejifanya bingwa, nitambadilisha. Unajua vijana wengine wana akili mbovu, eti nitambadilisha. Wewe sema unambadilisha, wewe uliumba moyo wake. Waulize walioko kwenye ndoa waliotembea na gia hiyo, hawajawahi kuwabadilisha ng'o. Sasa alikuwa anaeleza mtu mmoja, nafikiri hatuna kibali naye, ambaye aliamua akaondoka na nguo zake, kila kitu akaacha, nyumba akaacha na kila kitu. Nini? Siwezi. Laiti ningelijua walichonishauri wazee wa kanisa, walichonishauri wachungaji, laiti ningelijua. Mpaka hivi tunavyozungumza hivi, Na vijana wengi hawaelewi, wanaishia tu kusema anaimba kwaya, ni kiongozi wa shule ya Sabato. Kwa namna hii, nenda maili ya hapo ujue kama huyu ni Mkristo kweli kweli, anamaanisha nitakwenda kwa kujihusisha. Ukizembea, nani ni mume wako, nani ni mke wako, ajenda nitakwenda, utaiona hii inapepea, hiyo hiyo inaenda. Waulizeni wazazi wenu, wasikilizeni. Kama watakuwa wa kweli, uyasikilize yale mashauri, wasikilize vizuri wazee wa makanisa, wasikilize vizuri wachungaji. Usije ukajiunga kwenye kundi la wanaolia machozi kwenye ndoa yao, ambao ajenda nitakwenda haina msaada tena kwao. Alioa nabii. Nataka tusikie jambo hilo. Maana yake ni kwamba alihakikisha anatafuta mtu sahihi ambaye anamsikia Bwana na ni mtiifu kwa Bwana. Jitahidi, awe wa kike ama wa kiume, inua kiwango chako cha kiroho, na ili uweze kufanikiwa lazima wewe kwanza uwe mcha Mungu. Wacha Mungu, Mungu atawajalia, maana bado Mungu ana wavulana waaminifu na ana wasichana waaminifu. Ni wewe kumsikiliza nani ili njozi itakwenda iweze kuwa sawa sawa. Jambo la mwisho na la tatu, pale kuna kijana pale ambao umemsema yule kwa jina refu kabisa, lakini rudi tena mstari ule sura ya 7 ya Isaya. Nataka nimalizie hapo na uweze kuelewa habari hii. Nenda Isaya sura ile ya 7, halafu usome mstari ule wa 3. Ule mstari wa sura ya 8 mstari ule wa 4 imeeleza vizuri jina yule kijana na maana yake ni nini. Nitarudi tena hapo kidogo. Soma sura ya 3, sura ya 7 na wewe soma mstari wa 3. Soma Isaya 7 mstari wa 3.
Basi Bwana akamwambia Isaya, haya, toka umlaki Ahazi, wewe na Shear-Yashubu mwana wako,
Kamwambiaje Isaya? Aha. Shear-Yashubu alikuwa ni jina la kijana wake.
huko mwisho wa mfereji wa birika la juu, katika njia kuu ya uwanja wa Dobi.
Ndio.
Aya imeishia hapo ya 3.
Komea tu hapo. Jina lake anaitwa nani msomaji?
Shear-Yashubu.
Shear-Yashub. Ile maana yake ni kwamba wamasalio watarejea. The remnant will return, will come back. Yani Mungu alimwelekeza Isaya kwa sababu ana utume ule akawita masalio watarejea. Lakini ile neno la Isaya sura ya 8 mstari wa 4 ile habari ya Shabbat ile ambayo inamaanisha ya kwamba chochea ghadhabu, ongeza kasi ya uharibifu. Majina ya watoto wake yalikuwa yanabeba mambo mawili ambayo tutakuja kuangalia jioni. Moja ilikuwa ni hukumu ya Bwana ambayo anakwenda kufanya, na mbili ilikuwa ni wokovu atakaofanya kwa watakaosikia. Kwa hiyo jina ya sura ya 7, Bwana atarejesha waliosalia, wale ambao watakuwa waaminifu kwake, watakuwepo katika Yuda, watakuwepo katika Israeli. Kwa hiyo ita jina hilo, wajue hivi, hata kama wakiona watu wameharibika, wako watakaosimama na ile kweli. Lakini ikivya mtoto wake ile mwingine katika ile sura ya 8, maana yake hukumu ya Mungu, adhabu ya Bwana yaja upesi. Yaani mimi hapa ni tume, unaiona inatembea. Yeye mwenyewe Isaya, nenda kwa mke wake, nenda kwa majina ya watoto wake. Na sasa soma ile fungu la mwisho Isaya sura ya 8 na ule mstari wa 18, uone sasa hiyo jumla yake yote ni nini. Isaya sura ya 8 mstari wa 18, ishara ya utume, sehemu ya kwanza. Soma.
Angalieni, mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana tu ishara na ajabu katika Israeli,
Angalieni niliyopewa na Bwana ni ishara na ajabu katika Israeli, zitokazo kwa Bwana wa majeshi.
zitokazo kwa Bwana wa majeshi, yeye akae katika mlima Sayuni.
Mlima Sayuni. Anasema mimi na familia yangu sisi ni ishara na maajabu ya Bwana. Anachosema maisha yangu na mke wangu na watoto wangu ni kwa ajili ya utume. Mimi hapa nitume mimi, kuanzia mwonekano wake, kuanzia ndani ya moyo wake, nenda kwa mke anayeishi naye, nenda kwa majina ya watoto wake, waliishi kama ishara. Na anasema sisi tutabaki kuwa ishara na maajabu ya Bwana. Ni mtume nani na nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Mungu anakutaka wewe na anataka mimi, anataka mume wangu, anataka mke wangu na anataka watoto wangu. Katika maisha yetu tunayoishi tuwe ishara na maajabu ya Bwana Mungu wetu.
Yaani ujumbe huu ni hivi, nitakwenda kujihusisha. Ni ujumbe unaoanza na mimi, unaenda kwa mke na mume wangu, unakwenda kwa watoto. Familia yetu inapaswa iishi ukweli wa siku za mwisho. Siku za mwisho. Familia ni ujumbe unaochukua sehemu ya kwanza, ni ishara. Ndio maana tunasema mme, ishi na mke wako kama kwa maelekezo ya Bwana, wala usiwe na uchungu naye. Ninazungumza mke, umutii mme wako. Biblia inaeleza kwa nini tufanye hivyo. Sisi ni ishara ya Bwana. Wakati ndoa zinakuwepo za mikataba, wakati ushoga, wakati ulawiti, wakati usagaji, wakati unasimama, wewe na mke wako na watoto wako mtabaki kuwa ishara. Itabaki kuwa ishara. Ndio maana lazima ujue, waandae watoto wako, fundisha watoto wako. Anapotaka kuoa, anapotaka kuolewa, asisahau Bwana amemwita kuwa ishara wakati wa mwisho. Nani anaungana naye kuwa mume wake? Fundisha ajue wewe ameitwa kwa ajili ya kizazi hiki kuwasaidia. Sisi ni wasafiri na wapitaji. Bwana anakuja haraka sana ili wajifunzie kwako habari njema ya Yesu Kristo, ishara ya utume. Na ndio maana hata kwenye sherehe, hata kwenye harusi yenyewe, familia ya Isaya na mke wake na watoto wake, yeye anasema sisi ni ishara na maajabu. Kwa nini tunawadanganya, tunaharibu? Niwaambie ndugu zangu wapendwa, kwenye sherehe zetu za harusi ukitafuta hiyo ishara unakosa. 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 Ni wazee wa kanisa unakosa. Watoto wa wachungaji unakosa. Watoto wa mashemasi unakosa. Saa hiyo kila mtu wako nusu uchi. Saa hiyo ndio hiyo miziki ya dunia. Saa hiyo DJ ndio yuko uwanjani. Utaona wafu ni mitambo, utaona hivyo wavimbaji, utaona hao. Ameleta MC kutoka Sumbawanga, amekuja na DJ. Hakuna aibu mbaya kama hii. Na ni mtoto wako, na ni fulani wako huyu, lakini angalia sherehe, angalia nyimbo. Kanisa halina maana wakati huo, wala halina nafasi. Saa hiyo ni furaha, ndio wanaita furaha hiyo. Saa hiyo ni kujimwaga. Mungu anahitaji familia zitakazoishi kama ishara, kama ishara. Huu sio maneno ya maigizo. Nitakwenda. Nani ainue nani? Vijana wapi watakaosimama? Na kijana mmoja ambaye alichukua hatua na mfahamu, akamwambia binti yule, kwambia sisi tunasafiri kwenda mbinguni, hatutafanya hiki, hatutafanya hiki. Wakakubaliana. Siku ya sherehe kijana akapitiza na wenzake mpaka kwao na binti. Kufika pale anamkuta ameshabadilishwa, ametolewa nywele za Tanzania akapigwa za Japan. Kisha wakabadili uso wakapiga, utafikiri ni poda ya kutokea wapi, uso ukawa kama katumbili. Kijana alipoona akaona hizo kucha, akaona kwenye midomo, akagundua ni kuta zilizopigwa rangi. Akamwambia, fulani, umeamua kufanya hivi? Kwani tulisemaje? Oh, shangazi, oh, sijui nani, oh, walisema usiwe mjinga, hii ni siku yako. Yule kijana aliondoka na wenzake, akamwambia, sikiliza dada, ninamshukuru Mungu kwa kunisaidia kuelewa kabla. Akamwambia, ndoa ilikuwa inafungwa leo, ninasikitika kukujulisha sina ndoa leo. Alienda akakuta kwa pastor kanisani, akamweleza, akamwambia yule dada amesaliti Mungu wake na makubaliano yetu kama vijana wanaokusubiri kuja kwa Yesu mara ya pili. Hicho nilichotoa iwe ni mahari na kila kitu, sina nafasi. Pastor, naomba uniwie radhi, wajulishe waumini hatutakuwa na ndoa mpaka leo. Na hayo yote yanafanywa tu na kijana mwenye uti wa mgongo. Lakini wale vijana ambao wana uti wa mgongo ni minyoo ya kwenye choo. Huwezi kusema hivyo. Wanajililia tu kama kaumbwa, huko anaenda kwa chatu, kwa anaenda. Mpaka kijana mwenye uti wa mgongo anayejua alichoitwa na Bwana. Narudia, vijana mlioko hapa, simameni na Bwana.
Kuna wakati mnakuwa na sherehe, lakini baba yako mama yako kwa kuwa ndio ana hela amealika hiki na kile, nataka tukufanyie sherehe ili watu wajue nina kijana. Kwa hiyo analeta hawa, analeta hawa, analeta hawa, analeta hawa, analeta hawa. Kabla watu hawajaingia tu DJ niletee bwana harusi. Hamsha hamsha inaanza, hamsha popo, hiki na kile. Wakina mama sasa kama kumbi kumbi. Na unapoona hivyo sasa ukumbi unayumba, unapeleka hivi kama kwenye chombo kwenye bahari ya Galilaya. Na kila mmoja, yani DJ na MC wanachafua hali ya hewa. Alafu wewe ni bwana harusi uko pale, tunataka bwana harusi asimame na bi harusi watu wacheze. Nataka nione wenye wivu ambao watasimama. Hapa ni saa ya kufurahi. Na wewe unasema hivi nikae ili wanione ni mwenye wivu au namna gani? Mwisho unaona huyu mdogo mdogo tu tunacheza kama shemasi. Vijana ambao wana uti wa mgongo na kibinti ambaye naye ana uti wa mgongo, atamwambia sikiliza bibi harusi, hii sherehe ni Bwana alituita na ni ya kwetu. Hawezi kuaibika kwa sababu ya ujinga wanaoyafanya hapa. Utachukua mke wako kama mnaenda haja ndogo na kumwambia dereva, kuna dharura kidogo tupeleke, alafu tunarudi. Unamwambia tu MC, tunakuja sasa hivi. Baada ya kutoka, fika kwenye nyumba uliopumzika, piga simu waambie bwana harusi na bibi harusi walishamaliza sherehe. Kwa hiyo waacheni waendelee na ujinga wao huko. Alafu nakuta eti na wewe mtafanyaje pastor, eti huko ndani ya suti na wewe wanakuchezesha kama minyoo. Mimi hapa nitume, na ikiwa ni shauku yako Bwana nisaidie kuona upana wa kuitika mimi hapa nitume. Simama pale ulipo, wewe na mke wako na wewe na yeyote. Kama una mchumba, kaa vizuri kichwani, mkaketi vizuri, lakini kama huoni nuru bado nafasi ingalipo. Na wewe baba usikate tamaa, na wewe mama, kwa sababu ni mtume nani na nani atakaye kwenda mchana huu wa leo. Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa fursa hii ya pekee ya kuitika mimi hapa nitume. Tusaidie Baba katika kipindi hiki cha mwisho, tukawe ishara na maajabu yako. Maisha yetu yakabebe utume huu, na wengi ambao wasingeweza kusikia kwa masikio yao watakapoona maisha tunayoishi walitukuze jina lako. Na asante kwa kunena nasi katika jina la Yesu, amina.